Kwa majina naitwa Michael Mtaita, ni meneja mwandamizi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company Limited, makao yake makuu yako Dar es Salaam. Hapa nazungumza nikitokea mkoani Morogoro, halmashauri ya manispaa ya Morogoro, katika ofisi ya mtendaji wa kata ya Mji Mkuu. Leo ni tarehe 11, kesho ni tarehe 12. Kuna mechi kali kati ya watani wa jadi Simba Sports na Gongowazi. Kiukweli nitoe ahadi, nikifungwa na Gongowazi tena kesho kwa mara ya pili, naacha kazi Kajenjere. Sifanyi kazi kwenye kampuni ya Kajenjere, sio meneja na sio mfanyakazi wowote kwenye kampuni ya Kajenjere. Naacha. Ikifika kesho saa 2:30 usiku, baada ya kujulikana nani kafungwa, ikionekana ni Simba tena tumefungwa, yani Lunyasi tufungwe na Gongowazi kwa mara ya pili, naacha kazi Kajenjere. Ahadi yangu sirudi Kajenjere. Yani hata ningekuwa bure nitaenda kufanya kwenye kampuni nyingine au nitaenda kulima. Kiwango cha magoli kitajulikana hapo, lakini Gongowazi anakufa tu. Hana kikosi cha kutufunga. Hana kikosi cha kutufunga. Hii ilikuwa ni fluke ile wakatufunga goli 1-0. Ni fluke tu. Sio kwamba wana uwezo wa kucheza mpira, hawana. Na wenyewe wanajua wako under pressure sasa hivi. Wanaamini kikosi cha Simba kilichopo sasa, kuna Kahata, kuna Chama, kuna Boko, kuna Kagere. Jamani, kikosi kama hicho kweli tufungwe na Gongowazi hawa? Wenye ipe ni mchezaji Ipe Molinga kilo 90 mchezaji huyo, watufunge leo? Haiwezekani. Mimi naacha kazi. Gongowazi hawezi kutufunga tena mara ya pili.